Kama ninavyokuambia sasa, ili mwanaume taila taila linavyohisi ujauzito ni wa kwako, kumbe ni wa kwako bwana wewe. Hapa ndipo penyewe nasubiria hapa linipe kadi ya benki, mume wangu, tuje tujivinjari, tulee mtoto wetu kwenye maisha yako bora.
Karibu waidu fuko la nyanya wewe. Hivi unategemea mimi ni wa kusingiziwa mimba? Sijawahi kusingiziwa mimba na sitokaa nikasingiziwa mimba. Kumbe umekaa hapa, lengo lako ni kuninyonya na kunifedhehesha kiuchumi, si ndio hivyo? Sasa nisikilize vizuri, mimi ni mwanaume na ukoo niliyotokea ni wa kiume. Napoongea na wewe hapa, nikitoka nje sitaki nikukute. Nikikukuta tunagawana majengo, unaenda zako kaburini, ninaenda zangu jela. Rest in peace.
Vipi mama, una shida gani?
Nimeshikishwa mimba na aliyenishikisha nishamfukuza. Mke wangu, naomba unisamehe, sikujua kwamba najimwambafai kwenye mimba ya mwanaume mwenzangu. Yaani mtu mwingine ametia mimba afu nalea mimi.
Mume wangu, usijali, hayo ni mapito ambayo kila binadamu anapitia. Unatakiwa ujifunze kwamba sio kila mwanamke mwenye kizazi cha mbali hawezi kuitwa mama. Hiyo ni mipango ya Mungu. Mungu ndo anachagua wakati sahihi wa kumpatia mtu mtoto. Na mimi sasa hivi na ujauzito wako, naenda kuitwa mama.
Nihakikishie ni yangu, sio ya mtu mwingine, sije nikalea ya kaka kama hayo.
Mimi sio mwanamke wa design hiyo.
Wewe ni mvumilivu, simple and easy to care. Unaionaje?
Kuitwa baba mume wangu, baba sahihi wa kiumbe changu.